Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Wema Sepetu naona ameanza pia na yeye tabia ya kujibizana na mashabiki. Kitu ambacho na uhakika kabisa kwamba Wema Sepetu hawezi kuvumilia. Kwa sababu ni kepesi kakulia.
Ana roho ndogo. Watu mioyo yao ni midogo. Kidogo tu kikamshia utashangaa anaanza kulia, mimi nakosea nini jamani?
Kanaanza kulia, au sio? Lakini Wema Sepetu naona watu wengi bwana wameweza kukasirishwa na kitendo cha kuaibisha mwanaume ambaye alikuwa naye katika mahusiano eti alikuwa erect.
Yeah.
Kwa Kiingereza tunasema erect. Manake jogoo hapandi mlima, au sio?
Okay.
So kwa manake hicho kitendo bwana, wadada wajapenda wengi kwa sababu design kama ameweza kumvua nguo mpaka na washikaji wengine bwana hawajapenda kwa sababu najua yale bwana ni mapungufu ya ndani ya nyumba.
Hawi mpaka na washikaji wengine.
Kwa hiyo ukiyaleta nje bwana inakuwa sio poa.
Inabidi uzinde
Ndio maana kuna watu wengine wakaanza kusema kwamba sasa Wema Sepetu wakianza kusema labda wakina Idris Sultani waende kwenye maredio, kwenye media waanze kusema kwa kina Diamond, kina nani, itakuwa sio poa, au sio?
kwenye media madhaifu yake kweli.
Haya, lakini yote na yote yashapita bwana, tuendelee na mambo mengine. PCK naona ameweza kumjibu kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukiongea kwamba eti yeye kwa sababu PCK pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Japokuwa Wema Sepetu hajataja mtu, lakini kutokana na maelezo ya Wema Sepetu manake yalikuwa kabisa anamlenga PCK.
Yep. Okay.
Na PCK kwa kweli hajapendezeshwa na hicho kitu kwamba eti alikuwa na Wema lakini alikuwa erect, so ameamua kumjibu, lakini comment nali maelezo yake au ujumbe wake ulikuwa ni wa matusi sana.
Ameandika kwa ghadhabu
Kwa hiyo ndio maana hatujawaletea. Sasa Wema Sepetu bwana, baada ya kuwa amezungumza hivyo, kila mmoja anamtolea jicho. So ameposti picha yake kwenye akaunti yake Instagram na huyu hapa shabiki ambaye anaitwa Rama Rashim. Anaitwa Rama Hashim, au sio? Yeah, yeye amekuja na kusema kwamba aisewe mwanamke umekuwa kituko sana. Nilikuwa na ndoto ya kutoka na wewe kimapenzi, lakini ndoto yangu imepotea ghafla. Umekuwa mbaya mpaka unakera. Unaona, umekuwa mbaya mpaka unakera.
mpaka unakera. Kwa maana yake alikuwa na ndoto one day.
Alikuwa na ndoto ya kutoka naye kimapenzi. Sasa nisikilizie Wema Sepetu sasa.
Okay.
Akasema mimi binafsi nisingeweza kutoka na wewe kimapenzi. Sasa hapa jamani wametumia neno ambalo ni hatari. Anasema kwamba huyu jamaa amesema mimi nilikuwa na ndoto ya kukutafuna. Kwa hiyo tukisema hivyo manake wale wakubwa wanafahamu.
Wanaelewa
So anasema yeye alikuwa na ndoto ya kumtafuna Wema Sepetu.
ya kumtafuna Wema.
Wema Sepetu naye anasema kwamba mimi mwenyewe binafsi ningeanzaje kutafunwa na wewe?
Okay.
Anasema nimekuangalia tu kwenye profaili yako, nimeenda kutapika. Alafu cha kushangaza nimetapika mavitu meusi ya ajabu. Yaani kwamba Wema Sepetu amemwangalia tu mshikaji.
Jamani.
Cha kushangaza akaenda kutapika vitu vya ajabu vya ajabu. Anasema na hapa nimekaa na waza, sijui wewe ni mtu gani? Yaani sijui ni mtu wa aina gani? Sio kwa vitu nilivyotoa. I say hiyo yote ni kwa ajili tu ya kuangalia picha yako. Yaani nimeangalia tu picha yako.
Akaenda kutapika.
Anasema nimeenda kutapika mavitu meusi ya ajabu.
Wema.
Sio
Wema.
tapishi ya ajabu.
Wema.
Yaani eti kisa tu amemwangalia sura.
Mtu anaenda kutapika hilizi nyeusi. Anaenda kutapika earphone nyeusi. Yaani majitu meusi, yani vitu vyeusi, chochote cheusi.
Ilizi mamkaa.
Mkaa mweusi, pete nyeusi, yani katapika vitu vya ovyo ovyo sababu vya ajabu. Jamani.
Hata mautumbo ya mbuzi meusi.
Hatari sana Wema Sepetu na mambo. Kwa Wema ameanza ligi, ameanza acha ligi ndogo, ligi ndogo. Kwa ameamua na yeye sasa hivi kazi ya kazi.
Ni kazi ya kazi.
Hatari, lakini Wema na upepo. Ukujibizana hivyo ameamua sasa hivi, naona sasa hivi ameamua juzi jana usiku ndo kaleta hiyo issue ya mume wake leo kwa naye kushindwa kufanya kuperform fresh na mchana au tena kaendeleza mashambulizi na wanaume.
Na mashabiki.
Huyu hapa Hashim ameambiwa kwamba nimetapika sana.
Tapika mavitu meusi
Majitu jitu ya ovyo meusi.
ya ajabu.
Kwa hiyo inaonekana Wema ametoa mlesi wanaume. Angalia tusie na sisi akatuvaa. Akatuvaa na sisi, na kuna watu wengine wananiongea ongea tu.
Tunaitwa together.
Wananiongea ongea sana.
Mimi nimemjibu huko mtu wameenda kuambia huko watu.
Kwa maana yake ni vihelehele. Vihelehele mno, wachambuzi wa mambo mnajifanya. Ngase kwa chama ndugu yangu tukazalilika ndugu yangu. Mwanaume mzima ukichambwa na mwanamke ukazalilika ni vibaya sana. Wema kaamua kazi juu ya kazi.
Lakini sema sisi hatuchambi.
Sisi tunaleta habari lakini yeye atasema tunamuongea. Kaamua kuwavaa wanaume. Pisikie kashachanganyikiwa kule, kaandika ujumbe mrefu sana, yani amevurugwa. Pisikie yani mpaka ameshiwa raha kabisa. Na hatari sana.
Sasa huyu hapa kuna comment za watu hapa. Huyu hapa anasema kwamba yani huyu mwanaume angekuwa na Wema, aisee tungeandamana wanawake wote.
Huyo mshikaji aliyesema hivyo. Angekuwa na
Yani huyu jamaa angefanikisha kuwa na Wema, wanawake wote wangeandamana.
Kuandamana wamkatae? Kwa nini yani?
Yani ana sura mbaya.
Jamani, mwanaume hakuna mwenye sura mbaya. Watu wengine ndio nyinyi mnaoongea na mimi wazali.
Huyu hapa anasema kwamba sasa huyu na yule Mrundi nani bora? Si bora huyu. Mrundi ndo nani?
Pisikie si wa Burundi. Pisikie si jamaa raia wa Burundi.
Eti sasa huyu na yule Mrundi nani bora?
Watu wana mambo.
Sasa kwamba mbona PCK hamkuandamana? Kwamba mbona kwa PCK hamkuandamana? Sasa kwamba yale maandamano ya Insta hukuyaona au kuwepo Insta wewe? Watu tulimpinga mpaka kikaeleweka. Kwa hiyo kuna watu wanasema waliandamana
Maandamano ya Insta.
Maandamano ya Insta.
Comment za kutosha.
Sasa kwamba niko Insta toka mwaka 2014, enzi za kina Doggy Master na Tilda. Nina akaunti tele. Anasema mlilalamika na kumbuka bati. Si anasema kwamba bati si alimtetea mpaka kumuita future husband. Au wewe umesahau? Kiufupi Wema kwamba kiufupi Wema nini? Sio wa kumwekea guarantee. Anasema kwamba sio wa kumwekea guarantee. Yeye mwenyewe hajielewi huyo.
Wema.
So anasema kwamba huyu anakumbuka maandamano lakini Wema Sepetu alimtetea.
yote ambayo alifanya. Akasimama akasema ndo future husband wangu.
Huyu ndo My future husband. Hata kama mseme nini.
Hamna namna.
Huyu hapa akaja akasema kwamba lakini alimwaga Okay, dada hapa naona wameanza kutukana matusi matusi kidogo. Kwa sababu kwamba jamani, acheni shobo bwana. Hakuna anayepangiwa maisha. Anasema yamewashinda kazi umbea tu.
Ya kwenu yamewashinda.
Kwenu yamewashinda.
Mnaanza kuongea ya watu.
Ya Wema.
Wema yeye kashamaliza mchezo, mwache na kashasema hivi kwa maana yake hana naye yuko single.
Nani Wema?
Ndio maana jana alikuwa anasema mbona wapi
Wema yupo kwenye mahusiano lakini hataki kuweka hadharani.
Yule aliye naye sasa hivi. Okay, mimi kajua alikuwa anasema kwamba
Na aliye naye sasa hivi inaonekana anamridhisha.
Okay.
Ndio maana akasema mahusiano yaliyopita Niliachana kwa sababu nilikuwa silizishwi.
Yaliyopita. Silizishwi.
Wema Sepetu ni moto.
Da.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.